Wa kifo cha ndugu yetu Godfrey Mngereza. Ndugu Mngereza kwetu alikuwa sehemu ya watumishi wa serikali ya CCM ambaye alitumia muda wake mwingi sana kuipenda kazi yake na kuifanya kwa ufanisi mkubwa. Kuondoka kwake, kama ilivyo kwa mashujaa wengine, kwetu sisi huwa ni wakati mwingine kwanza wa kusherehekea maisha yake makubwa na yenye mafanikio na tija kwa Watanzania na hasa katika tasnia ya filamu, ya tasnia ya sanaa, lakini ni tafakari kwa yale mazuri yote aliyafanya. Atakapokuwa huku mbele ametangulia, akajivune kwamba wale ambao ametuacha tunaendelea kutenda sawasawa na matarajio yake makubwa ambayo sote tulipenda kuona yanatokea. Najua ni huzuni, lakini leo ni siku ya kumsherekea Mngereza. Mambo mawili tu mimi nitasema kwenye chama chetu. Mimi ni msimamizi wa mambo ya sanaa na burudani, na tumeshirikiana kama sisi tukiwa wadau pia na watu wenye dhamana ya serikali. Ilikuwa simu moja tu Mngereza atakuwepo, na sio kwa sababu sisi tulikuwa viongozi wake, hapana. Alipenda kuwajibika pahala palikuwa na zamu yake. Wasanii wako hapa watakumbuka siku moja tulikaa Mwalimu Nyerere mpaka saa 9 alfajiri. Yupo Tanzania, ndugu yetu Magufuli aliweka fedha milioni 100 kwa ajili ya mfuko wa wasanii. Mimi nilikuwa sisi tumezoea zoea mambo haya, lakini nikasema huyu jamaa tangu jioni tuko naye hapa mpaka saa 9 alfajiri, tuko na wasanii pale tunapanga, yupo, hakusinzia, hakulala, tuliendelea kupanga hayo mambo sisi kama wadau na wanatasnia wenyewe. Alikuwa mtu wa kujiongeza. Changamoto kwetu, tuige yote mazuri ambayo ndugu Mngereza aliishi na alitenda na alitamani sana kuendelea kutenda. Wanasema mbio amezipiga, mwendo ameumaliza. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Rambirambi za Chama cha Mapinduzi tutazipitisha kwa BASATA. Asante.
Sanaa, lakini vile vile kulinda utamaduni wa taifa letu. Sasa hii ni changamoto kubwa sana kwa nchi zinazoendelea, kwani hatuna teknolojia, na kwa mifumo iliyoko sasa hivi ya tehama na majukwaa mbalimbali ya kielektroniki, kwa hiyo tunajikuta sisi ni wapokeaji wakubwa wa taarifa kutoka nchi zilizoendelea pamoja na utamaduni wao. Sasa shida inakuja tu sisi hapa kwetu tuchague lipi katika kokoro hiyo tunayozipata. Sasa na hiyo kazi ambayo amekuwa akifanya marehemu ni kazi ngumu sana, kwa sababu wasanii wengi hapa nchini ni watoto wadogo, ni vijana ambao wamezaliwa baada ya uhuru, hawaelewi tulikotoka. Kwa hiyo akiamka asubuhi akikuta New York kuna jamaa baada ya kuvaa kiatu mguuni amevaa kichwani na anataka kujaribia kesho hapa, akiona kuna kitu. Kwa hiyo ni kazi ngumu sana na wasanii tukubaliane, BASATA haijawa popular kwenu, hamjaifurahia sana, lakini naomba niwahakikishie BASATA ni chombo muhimu sana katika Tanzania hii iliyoasisiwa na Baba wa Taifa katika kulinda utamaduni wa taifa hili. Utamaduni ndio msingi wa utambulisho wetu na msingi wa utaifa wetu.
Hapa tumekuja kuwafariji, tuendelee kuwaombea. Mwenyezi Mungu awape neema ya ujasiri na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Ndugu waombolezaji wenzangu, Mheshimiwa mpendwa wetu marehemu Godfrey Mngereza alikuwa na passion ya sanaa, na kutokana na passion hiyo aliweza kufanya kazi kwa upendo, kwa maarifa yote, kwa sababu passion ndiyo ilikuwa inamsukuma katika kuhakikisha anasimamia vizuri majukumu yake. Sisi kama wizara, hili ni pengo kubwa sana, si kwetu pekee, lakini pia hata kwa wasanii wetu. Bahati mbaya, lakini pia ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nimekuja kwenye hii wizara mimi na ndugu yangu Mwingereza tumepishana mlangoni. Wakati tunapanga ziara ya kwenda BASATA, Kukaa na yeye pamoja na watumishi wenzake kuangalia utekelezaji wa shughuli za BASATA kwa ajili ya wasanii wetu na wadau ambao wanategemea BASATA, ndipo alianza kuumwa, na kila nilikuwa nikiwasiliana naye nilikuwa namwombea tu Mwenyezi Mungu arudishe afya yake haraka ili tuweze kuendelea na kazi. Lakini kwa namna nilivyofuatilia maisha yake na kazi yake kuanzia Mwenyezi Mungu alipomuita tarehe 24 mwezi wa 12, ukiangalia wadau kwenye mitandao, kwenye TV, Watanzania wengi sana wanamlilia kama tunavyomlilia sisi. Hiyo inaonyesha ni namna gani ndugu yetu Mwingereza alikuwa mchapakazi, mpambanaji, na kama wenzangu walivyosema, alikuwa ni kiunganishi. Kisha tunaleta mabadiliko ya wasanii wetu na kazi zao kupitia wizara hii. Ipo mipango mikakati tunaikamilisha kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya reforms ambazo zinaelekea kutatua changamoto za wasanii wetu kwa kasi na kwa weledi. Ndugu yangu Mwingereza angekuwepo kwa weledi na upambanaji ambao tunamfahamu, sina shaka kazi hii angeweza kushirikiana na sisi vizuri kuifanya, lakini mapenzi ya Mungu, hatuna cha kufanya zaidi ya kumwombea huko mbinguni Mwenyezi Mungu ampokee na kumweka kwenye makazi yake ya milele. Kwa hiyo tuombe, tuendelee kumwombea ndugu yetu apate kupumzika kwa amani na kwenye mkono wa kuume wa Mwenyezi Mungu.
Wale viongozi wengine ambao tutabaki nao, Mungu wangu awabariki sana. Wale viongozi ambao tutaendelea na majukumu yetu, basi tunaamini mmeshiriki kwa asilimia zote 100. Na pia tunashukuru sana wote wote mno tele, wale ambao sisi tunawamudu sema asante. Asante pia BASATA na kamati yenu kutuheshimisha sisi Chama cha Washereheshaji Tanzania SAA kwa asilimia karibia kubwa tumeweza kushiriki kimatendo, wakiwepo wapambaji Mama Enjewele, akiwepo mpishi Dorka kutoka SAA pia, akiwepo MC mwenzangu Alfred Mwambeleko, yeye pia kutoka SAA, ni katibu mwenezi wa chama chetu cha washereheshaji, nikiwepo mimi ambaye naongoza naitwa PC Makame ama Sande Temba kutoka SAA pia, makamu mwenyekiti wa chama, na wale wote.